Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja iliyopo mezani. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kuunga mkono hoja, lakini niseme Mheshimiwa Spika, sekta hii ya kilimo ndio inabeba maisha ya Watanzania walio wengi. Na kwa hiyo ningetegemea kwamba labda wangekuwa na bajeti kubwa ya kutosha, lakini matarajio hayo na bajeti iliyopangwa, Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba sidhani kama itakidhi matarajio ya wengi. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema bado nampongeza waziri na naibu waziri na watendaji kwa juhudi zao mpaka muda huu. Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hii nilichokiona, pamoja na kwamba hakuna pesa za kutosha, lakini wamejaribu kuweka maeneo ya mikakati ambayo yanakwenda kushughulikia baadhi ya matatizo. Mheshimiwa Spika, nipende kusema itategemeana sana kama hata hiyo pesa ndogo iliyotengwa kama itapatikana. Kama isipopatikana, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu na sidhani kama kuna mafanikio yote ambayo yatapatikana kulinganisha na matarajio. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa niongelee mambo mawili au mazao mawili ambao ndio yapo katika jimbo letu la Njombe mjini, lakini yapo katika ukanda mzima wa nyanda za juu kusini. Tukianza na chai. Mheshimiwa Spika, zao la chai wachache wameliongelea humu ndani, lakini ni zao ambalo tuna uhakika na tunaelewa kwamba kwa sasa hivi ni zao ambalo katika soko la dunia limetikisika, bei imetikisika. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, nchi yetu uzalishaji wa chai umeshuka chini kwa maana ya majani mabichi ya chai. Lakini nipende kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Waziri, walikuja Njombe tarehe 13, tarehe 10 mwezi wa 3, wakakaa na wadau wa chai, tukawaeleza matatizo yote ya chai. Kwa hiyo tukayajenga, tukaweka mikakati. Mheshimiwa Spika, jambo kubwa ambalo wanalielewa ni kuhusiana na umwagiliaji. Tunahitaji tija kwenye zao la chai. Tunahitaji kuwa na bajeti ya kutosha ya umwagiliaji. Nimeona katika bajeti ya leo kwamba umwagiliaji umepewa pesa kidogo. Nina matumaini makubwa kwa sababu Mheshimiwa Waziri alikuja Njombe akayasikia mwenyewe. Katika pesa hizo atahakikisha kwamba wakulima wa chai wa eneo hilo wanaangaliwa. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo ni la muhimu,
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Nataka nimtaarifu msemaji kwamba wakati wanahangaika na umwagiliaji pale Kilolo kuna eka zaidi ya 300 za chai kwa miaka 30. Ile michai sasa inachomwa mkaa, na hata hiyo ambayo mvua inanyesha yenyewe bado haijafanywa kitu chochote, na hakuna kiwanda na majani hayachumwi. Taarifa hiyo ili aweze kujenga hoja vizuri.
Mheshimiwa Deo.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa yake na mimi nilikuwa nakwenda huko, najua wanakwenda kuongeza uzalishaji wa chai, lakini nilisema kwamba waanze na maeneo ambayo tayari chai ilishalimwa na imeachwa porini, na mojawapo ni hilo la Kilolo. Ndio maana mimi naongelea nyanda za juu kusini na chai. Mheshimiwa Spika, jambo jingine kubwa ni miundombinu wezeshi katika zao la chai. Ni ukweli usiopingika kwamba kama hatuta address tatizo la miundombinu wezeshi kwenye zao la chai, hatutakupata mafanikio wala hatutapata yale malengo yetu ya kuongeza uzalishaji wa chai kutoka tani 37,000 kwenda kule ambako wanataka, hatutafanikiwa. Lakini jambo nyingine ni ambalo limeongelewa sana hapa la ugani. Mheshimiwa Spika, ni jambo la muhimu sana ugani. Naelewa kwenye chai kwenye eneo la Njombe kuna kampuni ya Noski ambayo imeleta ushirikiano mkubwa na imesaidia. Lakini kuna maeneo mengi ambayo bado tunahitaji maafisa ugani. Naelewa Mheshimiwa Spika umeliongelea hapa ukielezea kwamba serikali haiwezi, ni kweli haiwezi kuajiri maafisa ugani wa kutosha. Lakini kuna watu wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo wa chai ambao wanahitaji msaada mkubwa wa maafisa ugani. Kwa hiyo niombe waendelee kuliangalia na nimeona kwamba bajeti yao imeongezwa. Lakini Mheshimiwa Spika, soko ni tatizo kubwa sana. Njombe Na zao la chai, soko letu sisi ni viwanda. Kiwanda kikifanya kazi maanake tuna soko. Mheshimiwa Spika, kinachojitokeza Njombe tuna viwanda vinne vya chai, tuna uhakika wa hilo soko, lakini kwa bahati mbaya katika waendeshaji wa viwanda vya chai katika Njombe na maeneo yote ya Njombe ni mwendekezaji mmoja tu wa Unilever ambaye yeye anaendesha kwa ufanisi na anaweza kulipa wakulima. Waendeshaji wengine wa viwanda vya chai, Mheshimiwa Spika, ni jambo la kusikitisha sana kwamba wameshindwa kabisa kuwalipa wakulima wa chai. Naomba sana, naelewa waziri mkuu aliingilia, mkuu wa mkoa ameliingilia, waziri amelisikia, lakini bado tatizo linaendelea. Tunaomba sana serikali ionyeshe kwamba ni serikali. Mheshimiwa Spika, lakini katika kiwanda kilichobaki kimoja ambacho kinafanya kazi kina tatizo bado la kupata majani ya chai ya kutosha, na kuna uwezekano kama tatizo hili halitakuwa addressed, kwa sababu mfumo wa kile kiwanda ilikuwa ni kupata majani ya chai kutoka kwa wakulima wadogo wadogo. Majani ya chai hayatoshi, lakini ni kweli kwamba maeneo mengine yanayozalisha majani ya chai yanaweza yakasupply kiwanda kile, lakini kwa sababu ya mikataba ambayo imeingiwa, wakulima wale wanatakiwa wapeleke chai kwenye kiwanda au viwanda vya yule mtu ambaye hawezi kulipa, ambaye ni Mkenya wa kampuni inaitwa DL Group. Hili ni jambo ambalo wananjombe hatulikubali, kwa sababu kama wananchi wanaweza wakapeleka majani kwenye kiwanda cha Unilever ambacho kinalipa, kwa nini wazuie? Kwa hiyo naiomba bodi ya chai ifanye kazi yake, lakini naomba vile vile waziri naye aingilie.
Asante sana Mheshimiwa Deodatus Mwanyika.
Nashukuru sana Mheshimiwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.